Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar العزيز الغفار مقدر الأقدار ومصرف الأمور على ما يشاء ويختار ومكور الليل على النهار وهو الواحد القهار الأحد الصمد العليم الحكيم الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فأدخله في جملة الأخيار ووفق من اختار من عباده فجعله من الأبرار وبصر من أحبه من خلقه للحقائق فزادوا في هذا الدار فاجتهدوا في مرضاته والتأهب لدار القرار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كان ولا مكان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار ولا تحويه الليل ولا النهار وهو الواحد القهار. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. فبينما نحن جلوس في هذا المكان الشريف. Enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, jambo la kwanza na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, wasia ambao ninahitaji na mimi inahitajika kabisa kabisa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Na wakati ambapo sisi tumekaa katika sehemu hii tukufu, linashura annana fi riyadil jannati, tuvute hisia zetu kwamba sisi tuko ndani ya mabustani ya peponi. Uhisi hivyo. Mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala ametangaza kwamba hizi ni katika sehemu, ni katika bustani za peponi. Watu wakipita kwenye bustani hizo wanatakiwa wachume matunda yaliyomo ndani ya bustani hizo. Ghashiyatuna rahmatu, ghashiyatna rahmatu rabbina, tujue kwamba tumegubikwa na rehema za Mola wetu aliye mlezi wetu. Walaalla Allah, na huenda Allahu subhanahu wa ta'ala baada dhalika, baada ya hayo, an yahfadha biha auladana, ni Mwenyezi Mungu huenda akatuhifadhia watoto wetu kwa sababu ya kukaa sehemu kama hizi. Wa aulada auladina, isitoshe Mola wetu huenda akatuhifadhia watoto watoto wetu, yani wajukuu, kwa sababu ya kukaa sehemu kama hizi. Lianna salaha al-abai, kwa sababu ya kutengenea mababa, Wema wa wazazi, tanfa'u dhurriyata, wema huo unawanufaisha wale watoto wa wazazi hao. Hakubali kabisa kabisa Mwenyezi Mungu ufanye mema halafu watoto wake awaachie tu. Innama salahul abai, kutengenea kwa wazazi kuwa wema, kwa hakika jambo hili tanfa'u adh-dhurriyata, linawanufaisha hata watoto wake mtu. Asihisi kwamba ajifanyia yeye tu, hapana. Wa salahul ajdadi, na kutengenea kwa mababu, yudakhiru Allahu lilahfadi, Mwenyezi Mungu hakibagii, anaibakisha, anaiweka kwa ajili ya wajukuu wao. Qala Ibn al-Musayyib libnihi, Ibn al-Musayyib alisema kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, la azidanna fi salati, wallahi mimi nitajitahidi katika kumwabudia Mola wangu katika mambo ya swala, nitajitahidi kuchunga, min ajlika, kwa ajili yako wewe, rajaa, hali ya kutarajia kwa Mola wangu, an ahfadha fika, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa sababu ya ibada ninaifanya mimi. Waqala Muhammad ibn al-Mundakir, na Muhammad na yeye amesema Ibn al-Mundakir, inna Allaha, hakika ya Allahu subhanahu, la yahfadhu birrajuli, anahifadhi kwa yule mtu mchapaji ibada, mwenye kufuatilia mambo ya masomo ya dini. La yahfadhu birrajuli salihi, Mwenyezi Mungu anahifadhi kwa mtu ambaye mwema, waladahu, anamhifadhi mtoto wake. Nukta hii ndugu Muislamu, chukua kuanzia leo kwamba unapofanya wema usifanye kwa bahati mbaya, fanya wema kwa uhakika. Nafanya wema kwamba wewe unategemea jambo fulani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wema wako, la yahfadhu waladaka, anamhifadhi Mwenyezi Mungu mtoto wako. Kama qala Muhammad ibn al-Mundakir, anasema inna Allaha la yahfadhu, hakika Mwenyezi Mungu anahifadhi birrajuli as-salihi, kwa mtu aliyemwema, waladahu, anamhifadhia mtoto wake, wa walada waladihi, na anamhifadhia mjukuu wake vile vile. Wema wa baba unamfaa mtoto na unamfaa mjukuu vile vile. Wa qaryatuhu, na hata kijiji cha mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakihifadhi. Wa qaryatahu allati huwa fiha, na hata kijiji ambacho yumo mtu huyo Mwenyezi Mungu anakihifadhi. Waduwairia wadaura waduwairati, na hata vitongoji allati haulaha, ambavyo viko pembezoni mwa kijiji cha mtu mwema huyo. Fama yazaluna fi hifdhin min Allah, hawaachi kuwa wako ndani ya hifadhi ya Allahu subhanahu wa sitrihi, na sitara yake kwa mtu mwema mmoja tu. Basi wema unaofanya hakikisha kama utakuwa ni msomi katika mambo ya dini, hakikisha Mwenyezi Mungu hata kuachia mtupu watoto wako na wewe pia vile vile atakuhifadhia. Iqra qawlahu ta'ala, lisome tamko la Mwenyezi Mungu lilothibiti katika suratul Kahfi ili kuthibitisha hayo. Wa kana abuhuma saliha, ukuta uliosimamishwa na Al-Khidri, baba wa mayatima wale wawili, baba yao alikuwa ni mwema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Mola wako akataka wafikirie umri wa kubale, kwa sababu hawajui, watoto wadogo kabisa. Mzazi ameondoka, ameacha watoto wadogo, lakini hakuondoka mtupu, kaondoka na wema wake. Mwenyezi Mungu jambo lile kwa hakika hakuliacha bure. Kaziweka pesa baba yao kwenye ukuta, na ukuta kada ulikaribia kabisa kabisa ukuta huu an yanqadda, kudondoka chini. Al-Khidri alipouona, fa aqamahu, akausimamisha. Mwenyezi Mungu akasubiri watoto wale wafikirie umri ya kubalighi, Wastakhrija kanzahuma, na ili wakatoe pesa walizowekewa na mzazi wao pale Allah subhanahu wa ta'ala amezihifadhi. Wakana, sababu ni nini? Wakana abuhuma saliha. Leo watu wanakaa wana wasema vibaya watoto kwamba ni watoto wa siku hizi wamelemaa na utandawazi, ilhali kwamba tatizo si watoto, kwa sababu kullu mauludin, kila kizaliwacho, Mtume kasema hivyo, yuladu ala alfitrati, kinazaliwa katika maumbile ya kumtambua Allahu subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya nyingine, yuladu ala almilla, kinazaliwa katika mila ya kumtambua na kumwabudia Mola wake. Fa abawahu, wale wazazi ndio wenye tatizo, si watoto. Wazazi bana, mazago yote yanayotokezea mijini humu, mashamba ya watoto kuleleka vibaya, watoto kukamatana wao kwa wao, haya mambo kwa hakika chanzo ni wazazi kabisa, kwa sababu Mtume sema hivyo, kullu mauludin, kila kinachozaliwa, kosa sio mtoto hivyo. Fa abawahu, wale wazazi, imma yuhawidanihi, wao ndio watakaomfanya mtoto, mtakaomsababisha mtoto awe ni muhuni, awe Myahudi, au yumajisanihi, au watamfanya kwamba huyu aabudie mambo mengine, aabudie moto, au yunasiranihi, au ndio watakaomfanya kwamba mtoto huyu awe Mkristo. Mtoto anapokuwa anaona mambo yanafunguliwa kwenye TV, wasanii wamekaa kike kiume, wanacheza wako uchi kabisa, mzazi ndiye mwenye kufungua hiyo. Halafu baadaye anakuja kumlaumu mtoto. Mtoto anakuwa hana habari, miaka 3 anaanza kunyolewa nusu kichwa chake, anaondokea vile. Halafu mtu aseme kwamba watoto wa siku hizi bana, tatizo ni liko kwa wazazi kukosa kutambua sheria waliopewa na Mola wao, hawaijui, ndiyo tatizo. Tunaingia katika kitabu chetu Ad-Durarul Bahia fi al-Masail al-Fiqhiyya, na tuko katika mlango wa adhana. Adhana hii ni kwamba yushra'u li ahli kulli baladin, kama tulivyopita mwanzo kabisa, inakuwa hii ni sheria kabisa kabisa kwa watu wa kila mji, an yattakhidhu munadiyan au muadhinan, waweke msoma adhana maalum, yunadi bil alfadhi al adhani al mashru'ati, awaite watu kwa matamshi maalum ya adhana yaliyowekwa sheria, si kuzidisha wala kupunguza wala mikogo. Inda dukhuli alwaqti, na jambo hili linafanywa wakati unapoingia, sio kwamba kila mtu anazuka tu atangaze tangazo hilo, asome kwenye misikiti kwamba ajulikane. Hapana, uingie wakati kwanza, wakati wa swala. Wayushra'u lisamii, na panawekiwa sheria kwa yoyote katika binadamu aliyokuwa Muislamu atakayesikia, an yutabia almuadhina, amfuatishie yule msoma adhana tangazo hilo anapolitoa. Thumma, kisha baadaye tushra'u aliqamatu, panawekewa sheria kwamba pasimamishwe nguzo hiyo ya adhana, baada yake iqama ala sifati alwarida, lakini kwa sifa maalum ambayo imekuja kutoka kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal adhanu, na jambo hili la adhana likaonekanika kwamba ni jambo la kipuuzi, kila mmoja anataka kufanya tu kwa hali yoyote aliyokuwa nayo. Hapana, hii ibadatun, ni ibada maalum, tukarraru kulla yaumin, inayorejewa kila siku, khamsa maratin, kwa mara tano. Wayahtaju, na pia ibada hii si kwamba mtu anatoka na kutoka, anakuja tu kwa kuwa anawaita watu Waislamu ndani ya ibada. Wayahtaju ila niyatin, kwa kuwa ni ibada inahitaji makusudio maalum. Msomaji anasoma kwa ajili ya nani? Anasoma kwa ajili ya kuwa fulani wasikie sauti yake.
Wakati mwingine shangwe na vigeregere, vijana wanashindana kabisa, nani mwenye sauti nzuri, nani atakayeweza kumvutia mwanamke fulani, nani atakayeitwa kila baadhi ya misikiti kwamba yeye anayo sauti ya kusoma vizuri. Hili jambo kwa hakika yahtaju ila niyatin, linahitaji kwa hakika makusudio. Akusudiwe nani? Huyo anayelinganiwa tamko hilo, Allahu akbar, akusudiwe yeye. Wa adai, na kuletekeleza jambo hilo, fi kulli waqti salati, katika kila wakati wa sala. Wa naqlu al-adhani, na adhana kuinukuu kuinakili, an tariqi wasaili al-i'lam, katika njia, kwa njia hizi za viunganishi za matangazo, mfano kwenye maredio au kwenye matv wa nahwihima, na mfano hayo. Lahu halatani, adhana ina hali mbili kwa namna hiyo. Hali ya kwanza, idha kana al-adhanu, itakapokuwa adhana manqula naqlan mubashara, inanukuliwa unukuu moja kwa moja, fahadha yutabi'u, adhana kama hii inaonukuliwa moja kwa moja katika misikiti itafuatishiwa adhana hiyo, sawaun kana adhanu baladihi, iwe ni sawa sawa adhana hiyo inatoka kwa msikiti ambao uko katika mji wake, kitongoji chake, au baladin akhar, au mji mwingine. Hapo inatakiwa kwa kila mwenye kusikia anatakiwa aifuatishie adhana hiyo. Watustahabu ijabatuhu, na inapendezeshwa kabisa kuitikia, walau takarrara, hata kama itakuwa inarejea, ukimaliza msikiti huu unakuja msikiti mwingine, hata kama inarejea mara 10, basi yatakiwa na wewe ufuatishie adhana hiyo. Lianna aladhana, kwa sababu tangazo hilo la adhana dhikrun, ni utajo maalum, wa dhikru, na kumtaja Allahu subhanahu wa ta'ala, maamurun bihi, ni jambo ambalo limeamrishwa. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, an yakuna musajjalan, iwe adhana imerekodiwa pahala hivi, na ikifika kipindi cha swala basi ikaingizwa kwenye maredio, fahadha, au kwenye matv. Na adhana kama hii inakuwa la tushra'u ijabatuhu, haina kabisa kabisa, haiamrishwi wala haishutishwi wala haitakiwi kabisa kuweza kuijibu adhana hiyo. Lianna alibadati, kwa sababu mambo haya ya kiibada tawqifia yanahitaji hoja kabisa kabisa, yamewekwa vigezo maalum. Tayib, wa fadluhu, na fadhila za adhana. Tuchukue hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma annahu husaba sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amemsikia mtume yaqul, akisema idha sami'tum al-muadhdhina, wakati mtakapomsikia msoma adhana anatoa tangazo kubwa hilo la kujulisha kwamba nchi hii ni nchi ya Kiislamu, la kujulisha kwamba hapa pana Waislamu, ni tangazo maalum hilo. Basi yoyote atakayelisikia hilo, faqulu, semeni mithla ma yaqulu, mfano yale ambayo anasema msoma adhana huyo. Thumma sallu alayya, ikisha nitakieni mimi rehma kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa innahu, kwa sababu mambo yalivyo, man salla alayya salatan, yoyote atakayenitakia rehma mimi kwa Allahu subhanahu, sallallahu alayhi biha, Allah humtakia rehma mja huyo kwa adhana hiyo, au kwa rehma moja aliontakia mimi, ashara, anamtakia mara 10. Thumma salullaha li alwasilata, ikisha nitakia ni mimi nafasi ya kupata kuwaombea viumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala pahala pagumu, pahala ambapo hatoweza yoyote katika viumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala kwenda akainua mdomo wake kwamba yeye alikuwa na cheo, ni mtume, yeye alikuwa ni kalimullahi, yeye alikuwa ni khalilullahi. Hakuna yoyote isipokuwa nafasi hiyo nitakuwa nao mimi. Niombeeni kabisa nipate nafasi hiyo ya angalau kuweza kuombea viumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala wapitishiwe hukumu. Fa innaha Manzilatun fil jannati, kwa sababu hiyo ni daraja maalum huko peponi. La tanbaghi illa liabidin, haitakikani haipatikani isipokuwa inapatikana kwa mja min ibadillahi, katika waja wa Allahu subhanahu. Wa arju an akuna ana huwa, na mimi mtume wenu nataraji nafasi hiyo niwe katika hao waja wa Allahu subhanahu wa ta'ala kuipata mimi. Faman sa'ala liya alwasilata, yoyote atakayoniombea uombezi huo, halat lahu shafaa, imemhalalikia na yeye siku hiyo kupata uombezi wangu. Waman sami'a aladhana, na kwa mtu ambaye amesikia tangazo hili linatolewa katika msikiti baada ya kipindi kufika, yusannu lahu, asikae tu pahala akapiga mazungumzo akapiga porojo au akaendelea na kera zake karata zake, yakawa maneno haya hayana maana, maneno haya yamekaa kwenye nyoyo za binadamu kama suar, basi picha tu ya kitu fulani. Hakuna hofu yoyote, hakuna woga wowote, hakuna kwamba labda hapa anayetajwa ni nani, ni muumba mbingu na ardhi. Hapa anayetajwa ni yule ambaye akharajana min butuni ummahatina, ametutoa katika matumbo ya mama zetu, la na'lamu shay'an, hatujui lolote. Basi isiwe kama hivyo, yusannu lahu, kwa mwenye kusikia adhana inasunnishwa kwake an yaqula, kusema ma warada, yale ambayo amekuja an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa bwana Jabir radhiyallahu zimwendee yeye na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Allah amesema, man qala hina yasma'u nidaa, yoyote ambaye atasema wakati analisikia tangazo hili la adhana, Allahumma, ewe Mola, rabba hadhihi da'wa atamma, ewe Mola wa ulingano huu uliotimia kabisa kabisa, uliojaa ndani yake tauhidi, wassalati alqaima, na sala iliyosimama, ati Muhammad alwasilata, mpe Muhammadi nafasi ya kuweza kuwaombea viumbe wako huko yauma alqiyama, mpe nafasi hii, walfadila, na mpe ubora, muongezee ujira, mpe fadhila, wab'athuhu maqaman mahmuda, na mfufue katika sehemu ambayo yenye kusifiwa sana kabisa, alladhi wa'adtahu asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sehemu hii ya Rabbi, nakuomba, alosikia adhana asema hivyo, alladhi wa'adtahu, ambayo umemwahidi, halat lahu shafaati, mtu mwenye kusema hivyo umemhalalikia mimi uombezi wangu yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Ama ile wadarajata rafi'ata alaliya ila akhiri, haya mambo hakika ni mambo ya ziada, hayamo katika kabisa kabisa kwenye adhana ambayo au kwenye dua hii ambayo ameweka mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala. Waba'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta, khalas, mambo yamefika hapo tena. Ile wadarajata aliyata rafi, haya mambo kwa hakika hayapo kabisa kabisa katika maelekezo aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwa hivyo jambo la adhana lisije likaonekanika kwamba ni jambo la kipuuzi, ni jambo la utani, ni kama maneno mengine tu. Hapana. Thumma tushra'u al-iqamatu, ikisha panawekwa sheria ya kusoma iqama ala sifati alwaridati, kwa sifa ile ile ambayo imekuja kutoka kwa mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaingia mlango mwingine ambao Utagusa baadhi ya vitu ambavyo kuweza kusafisha mavazi yako uliovaa. Wayajibu ala almusalli, na italazimu kabisa kabisa kwa mtu ambaye ataingia katika jambo la kuzungumza baina ya yeye na Mola wake kwa mawasiliano maalum na kwa mazungumzo maalum, tathiru thawbihi, kuweza kwanza kuisafisha nguo yake. Akiingia katika sehemu hiyo aingie akiwa yuko tahara qalban, awe tahara kiwiliwili, wa thauban, ndani ya moyo yuko safi kabisa, na hata nguo zake awe mtu yuko safi kabisa. Wa badanihi, anatakiwa kabisa kabisa nguo zake ziwe safi. Wa makanihi, na sehemu ambayo anasali, minan najasati, iepukane kabisa sehemu hizo na uchafu. Wa satru auratihi, na anatakiwa mtu kustiri aibu yake, uchi wake. Ukiingia katika jambo hili la ibada, yatakiwa uingie hali ya kuwa uchi wako umehifadhi. Katika mambo ambayo ya kusikitisha sana katika mitindo ya suruali zilizoingia sasa, mtu anasujudu basi nyuma kabisa anakuwa yuko wazi, na huku amekwenda mbele ya Mola wake, anataraji kheri, anataraji mambo pale, anufaishwe katika ibada ile, basi anakuwa yuko uchi kabisa kabisa. Wasaturu auratihi, atakiwa mtu ahifadhi uchi wake. Wala yastamilu asamaa, wala asivae guo ambalo litamgubika. Ukiangalia nambari moja chini kwa mwenye kitabu Ishmaru Samai, anakutafsiria maana ishmaru samai huwa an yujallila jasadahu, ni yule mtu kufunika mwili wake wote, bithaubi, kwa nguo, la yarfa'u minhu janiban, hainui sehemu yoyote kabisa kabisa katika nguo hiyo, labda mkono ukaweza kutoka, hainuki kabisa kabisa kwa nguo hiyo. Wala yabqa, wala hakubakisha kabisa katika nguo hiyo, ma yakhruju minhu yaduhu, sehemu ambayo labda unaweza kutoka mkono wake. Hiyo ndiyo maana yashtamilu as-samaa. Wala yusdilu, wala mwenye kusali wakati anakuja mbele ya Mola wake anataraji kwamba apokelewe ibada yake, ibada yake asipigwe nayo ya uso, ibada yake iwe imeswihi, ibada yake imekubalika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee. Wala yusdilu, wala wakati anaswali asikunje nguo yake, ikiwa ni kanzo au ni suruali, asikunje. Na jambo hilo kwa hakika Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam amelikataza mtu kusali halafu akakunja masuruali yake. Allah, mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye katumwa makusudi aje kuelekeze wewe jinsi ya kumwabudia Mola wako, amekataza kabisa kabisa jambo la kukunja suruali yako, hasa pale ambapo wakati unaswali. Basi na Sheikh Shaukani anasema wala yusdilu, wala asikunje maguo, wala yusbilu, wala asirefushe nguo sehemu ambayo mjumbe Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea mpaka kwa wanaume, kwamba wanaume nguo zao zisivuke vifundo viwili vya miguu, yeye akavukisha. Hataki kabisa mtu kufanya hivyo. Wala yusbilu, wala asivae maguo marefu yakavuka vifundo viwili vya miguu. Wala yakfitu, na wala asivae ile nguo ambayo itaweza kumbana yeye akawa anapata tabu. Wala yakfitu, wala asivae nguo ambayo yeye itambana. Tizama sisi ambapo tunaswali tunavaaje nguo zilizoingia sasa hivi.
Unaingia katika ibada ya sala, wasirwaluk, na suruali yako ulioivaa, yasifu auratak, inaonyesha picha ya uchi wako wote. Halafu unakaa unawatukana wanawake wenye kwenda uchi, ilhali ya kuwa na wewe pia vile vile unakwenda uchi. Mwanamke ambaye amevaa mavazi ambayo yanaonyesha mwili wake, na wewe pia vile vile umevaa suruali ambayo inakubana, inaonyesha kabisa kila sehemu ya mwili wako ulipopita, basi suruali yako inaonyesha. Basi kwa hivyo sheria ya Kiislamu inakutaka wala yakfitu, wala asivae nguo ambayo imembana sana. Na ndio maana ukenda katika kitabu Al-Qawl Al-Mubin fi Akhta' Al-Musallin, ameeleza mule makosa ya watu ambao wanasali na suruali zao zimebana, bali amekwenda mpaka akasema swala zao hawaswali uchi, hazikubaliki. Wala yusalli, na wala huyo mwenye kusali asisali fi thawbi haririn, katika nguo ambayo ya hariri, wala thawbi shuhratin, wala sivae nguo ambayo ya umaarufu, ya kutaka umaarufu pahala. Katika nukta hii madhhabu al-Hanabila wao wameona karahatu, wameona waziwazi kabisa kwamba kuna ukaraha lubsi ashurati, kuvaa nguo za kutaka kwamba kujulikana nguo hii ni maarufu sehemu. Qala Al-Mardawi, amesema Mardawi, yukrahu, inachukiza sana, lubsu ma fihi shura, kuvaa nguo ambayo ina umaarufu, kwamba nguo hii ya watu namna fulani, watu wa timu fulani, watu wa maneno fulani. Nguo kama hizo wanachuoni wamechukia kabisa kabisa, wachilia mbali nguo. Mtu anakaa anaangalia timu gani ambayo yeye anaipenda. Utamkuta Muislamu yale mapenzi yake yalivyokuwa mazito makubwa zaidi, basi anatafuta mpaka mpira wa timu fulani. Utamuona mtu anao kabisa kabisa, mwenye timu fulani anavaa mpira fulani wa timu yake, kuonyesha kile ambacho anakipenda zaidi. Mapenzi hayajakubali mpaka akaonyesha vitendo. Sasa wakati mwingine anatafuta nguo ya timu fulani anaivaa, wakati mwingine mpaka bendera ya timu fulani anaweka nyumbani, na watoto wake anavisha mavazi ya timu fulani, anakuwa nayo mtu. Kwa hivyo mwenye kusali hataki kabisa kuvaa mavazi shuhurati, mavazi maarufu, ajulikane ukivaa vazi hili kwamba yeye anajulikana kwamba ni vazi la watu fulani, au khilafu zai baladihi minan nasi, au akavaa vazi. Al-Mardawi amesema hivyo, akavaa vazi ambalo liko kinyume kabisa na watu wa mji wake. Fal aslu, lakini asli kabisa, annahu, ya kwamba yajuzu lirajuli, inafaa kabisa kwa mtu lubsu jamia alalwani, kuvaa rangi za nguo zote, illa ma warada annahyu anhu, labda zile ambazo sheria imekuja kukataza, ambazo nguo za hariri na nguo za dhahabu. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, yuhramu, nguo kama hizo ni haramu, au yukrahu bihasbi alhal, au nguo hizo zinakuwa zinachukiza kwa mujibu wa hali fulani ambayo ya kidini itakayojitokeza. Tayib, Qala al-Imam Muhammad, amesema Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kuhusiana na nguo ya shura umaarufu, anasema la yuhramu thawbu ashurati, si haramu kabisa kabisa kuvaa nguo ambayo ya umaarufu. Na Ibn Baz na yeye amesema ala man labisa thawba shuratin, kwa yule ambaye amevaa vazi la umaarufu, alladhi yukhalifu ma alayhi nnasu, ambalo amevaa vazi ambalo anakwenda kinyume kabisa na watu vazi hilo. Nasema hadha libasu shuratun, hili ni vazi ambalo la umaarufu. Yaqulu nnasu, mpaka inafika wakati watu wanasema limadha, kwa nini akavaa nguo kama ile? Almuqaddam au almuqaddim, huyu almuqaddam amepiga hatua fulani hivi. Walhariru, na vazi la hariri. Qala alayhi salatu wassalamu, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala amesema min hadithi Umar ibn al-Khattab, katika hadithi ambayo amesimulia al-Imam sahaba, amepokea sahaba Umar ibn al-Khattab amesema la talbasu al-harira, msivae Waislamu mavazi ya hariri, fa innahu man labisahu fi dunya, kwa sababu yoyote ambaye atavaa mavazi hao katika dunia hii, lam yalbashu fil akhirati, hatuyavaa kabisa kabisa mavazi hayo huko akhira. Kwa hivyo wala thawbi shuratin, wala mtu asivae lile vazi la umashuhuri, wala maghsubin, wala mwenye kusali asivae wakati anasali, asivae vazi ambalo lililoibiwa au pesa ambazo alizonunulia vazi hilo zimeibiwa, asiswali kabisa kabisa na nguo kama hiyo. Wa alayhi istiqbalu aini alqibla aini alka'bati, na mwenye kuswali anatakiwa aelekee upande wa alkaaba ile ile, in kana mushahidan laha, ikiwa mwenyewe anaiona alkaaba hiyo, au fi hukmi almushahidi, au kama haioni atajengewa katika hukumu ya mtu ambaye anaiona, anatakiwa aelekee upande huo huo wa alkaaba. Wa ghairu almushahidi, na yule ambaye haioni alkaaba hiyo, yastaqbilu aljihata, ataelekea upande ambao baada tahari, baada ya kufanya uchunguzi na kuemewa, ikiwa yuko pahala hatambui kibla kiko wapi au alkaaba iko wapi, atafanya juhudi yake ile sehemu yote ambaye ataelekea, basi atakubaliwa ibada yake hiyo. Sasa tunaingia katika kaifiyatu salati, namna ya ibada nzima ya sala. La takunu shar'iyatan, ibada ya sala haitakuwa kwamba hii imekwenda katika utaratibu ambao umepangwa na mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sala yako haitokubalika kabisa kabisa mbele Allahu illa biniyatin, isipokuwa panapopatikana makusudio maalum ya hiyo ibada yenyewe, kwamba mimi kwa sasa hivi nakusudia kufanya ibada fulani yenye rakaa fulani, na sio kufika na waitu arba'a rakaati au kadha kadha. Hakuna kabisa vitu hivyo. La takunu shar'iyatan, haitoweza kabisa kabisa kukubaliwa swala yako illa biniyatin, isipokuwa kwa makusudio maalum. Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mjumbe wa Allah amesema innamal a'malu, hakika matendo yoyote yanayojulikana kwamba haya ni matendo ya ibada, biniyat, yanategemea na makusudio na atalipwa kwa mujibu wa makusudio aliyokuwa nayo mtendaji wa matendo hayo. Kwa hivyo la takunu shar'iyatan, ibada ya sala haitokuwa kwamba hii imepita kwenye taratibu maalum, illa binniya, isipokuwa kwa makusudio maalum ya kumtegemea Allahu subhanahu wa ta'ala. Na wala nia si kwamba inatamkwa nawaitu fardha salati adhuhuri arba'a rak'atin. Mambo haya kwa hakika hayapo kabisa katika sheria hii ya Kiislamu, na wala Mtume hajafundisha kabisa kabisa mambo hayo. Hayo yanatoka min afwahi nnasi alladhina, katika midomo vinywa vya watu ambao hawatambui maqasidi ya shariati, hawaelewi kabisa kabisa makusudio ya sheria, yanatoka kwenye vinywa vyao. Lakini kwenye sheria hii ya dini kabisa kabisa mambo hayo ya kutamka ibada ambayo unataka kuifanya hayapo. Wa arkanuha, na nguzo za ibada hiyo, kulluha mufradatun, zote kwa hakika ni lazima mtu anapotaka kufanya ibada ya swala lazima nguzo hizo azilete, illa qu'uda tashahudi, labda kikao cha tashahudi al-awsati cha mwanzo. Awsat maana yake ni katikati, lakini kwa hapa ni kile kitako cha mwanzo. Walistirahati, na kile kitako cha mapumziko, yani baada ya kumaliza sijda mbili kuna kijikao fulani hivi kabla kunyanyuka. Ukiangalia nambari 1 chini hapo, anasema Sheikh Shaukani, amma adamu wujubi qa'dati istirahati, ama kutopatikana uwajibu wa kitako kile cha istiraha, kwamba si wajibu, kukosekana wajibu huo, falikauni, kimekuwa kitako kile sio wajibu wala lazima mtu kukaa, kwa sababu kwa namna ya kikao hicho lam yati dalilun, hakuna uthibitisho wote uliokuja yufidu wujubaha, unaothibitisha na kufidisha ulazima wa kitako kile. Ingawa Mtume alikuwa anakileta kile, haende juu baada ya kumaliza sijda mbili zile, hapande juu kwanza mpaka apumzike kidogo. Ingawa taalamu wa hadithi wanasema kwamba alikuwa anafanya hivyo baada ya kuwa tayari yashakuwa mtu mzima, ile kunyanyuka ghafla hawezi. Basi kitako hichi, lakini baadhi ya wanachuoni wamekitaja hichi, wameona kwamba mtu akae kidogo, hicho kinaitwa kikao cha istiraha, kikao cha kupumzika kidogo. Wa dhikruha, na kukitaja kikao hicho fi hadithi almusii, kwamba ni wajibu kwa kutumia hadithi ya yule aloingia kwenye msikiti Wanabiyu jalisun, na mtume akiwa amekaa kitako pale, akaingia bwana mmoja akasali msikitini pale tahiyat almasjidi, kisha akaenda kumsalimia mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala. Baada ya kupokea salamu, mjumbe Allahu anamwambia qum fasalli, simama uende ukasali, fa innaka lam tusalli, kwa sababu hujasali bado. Wakati wa si wakati wa mchezo, wakati wa hadithi kabisa, wakati wa Qur'ani mbichi kabisa. Basi anaingia mtu msikitini anaswali anapotaka yeye mwenyewe. Basi baada ya kuingia kuswali, mtume akamwambia simama na nenda kaswali tena, fa innaka, kwa sababu wewe lam tusalli, hukuswali bado. Sisi hakuna kabisa kutuambia nenda kaswali kwa sababu hujaswali bado, tunasukuma tu. Anaswali mtu anapotaka yeye mwenyewe kabisa kabisa, hana simanzi kabisa. Hata ukimwambia mtu panga safu vizuri, gusanisha mguu wako na mwenzako, anahisi kama unamlazimisha, unamtesa. Hali ya kuwa ametoka kwake anakotoka huko, amekuja katika ibada ya kheri, anataraji kheri, lakini baada ya kufika anaona tabu kabisa kabisa kutekeleza maelekezo ya ibada hiyo. Basi mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia huyu, nenda kaswali tena kwa sababu hujaswali bado. Akarudi mtu, hakufanya ukaidi, hakuleta ubishi, hakuhisi kwamba yeye anajua, hakufanya kiburi, kwa sababu anataka kheri. Alienda zake kuswali. Alipomaliza ibada yake vizuri, na bila shaka ataswali tofauti kabisa kabisa na vile ambavyo ameswali mwanzo. Akishakwambia mjumbe Allahu subhanahu, nenda ukaswali kwa sababu hujaswali bado. Katika moyo wako, katika fikira yako, lazima kuna mawazo yakitakupitikia, hapa nifanye vizuri zaidi. Baada ya kumaliza kwa mara ya pili, anaenda kwa mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala kumsalimia, ambia ndio nimepokea salamu yako, lakini nenda kaswali tena, hujaswali bado. Hakuona tabu, akaenda kuswali kwa mara ya tatu. Hafikiria wewe, pengine ushapanga bajeti na mwenzako, muda unapotea huo. Akaenda kuswali kwa mara ya tatu, akaenda kwa mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumaliza kumsalimia, anaambia hujaswali bado, kaswali tena. Lo, sahaba akasema, mimi ya Rasulullah, naomba unifundishe kwa sababu zaidi ya hivi sitambui vingine. Pale naam, mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala akamwelekeza, unapoingia katika ibada ya sala fanya kitu fulani. Ukifika kwenye rukuu tulia kwanza, sio unakwenda pa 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 naqla al-ghurab, unasali kama kunguru vile. Kunguru ni moga kabisa kabisa, anapotaka kuchukua chakula, hata kama hapa na watu, lakini akeuke huku angalie huku, ni moga maumbile yake alivyoumba kwa hivyo. Basi katika baadhi ya hadithi mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, atadruna man sariq, mnamjua nani mwizi? Masahaba akasema sisi hatumjui. Mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala akaambia, alladhi yasriqu salatahu, ni yule mtu ambaye anaiba swala yake, anaiba. Ukuta kuiswali swala yako vizuri ni kwamba hiyo ni mwisho wa ibada yako. Utakuja kutusikizia mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala, unakwenda na ibada nyingi lakini hazina vigezo, umefanya ndivyo sivyo. Kwa hivyo Sheikh Shaukani anasema wa dhikruha, na kikao hichi cha mapumziko kukitaja fi hadithi almusii, katika hadithi ya huyu mtu ambaye amefanya vibaya wakati wa Mtume, na bahati nzuri alikuwa Mtume yupo, ili ingelikuwa hayupo mambo yangalikuwaje? Unasali wa kukuambia wewe kwamba sala hii sivyo, ni nani? Basi kukitaja kikao hichi katika hadithi ya mtu aliyofanya vibaya, wahmun, huku ni kuchanganyikiwa, kwa sababu haikuja kabisa kabisa sehemu hii, haiwezi kabisa kuifananisha sehemu hii, wala haiyumkiniki kuikutanisha katika nukta hii, katika sehemu hii, kama saraha bidhalika al-Bukhari, kama alivyoweka wazi jambo hilo al-Imamu al-Bukhari ndani ya kitabu chake.
Wala yajibu, wala hailazimiki ndani ya ibada hiyo sala, min adhkariha, katika adhkari zake, illa takbiru, isipokuwa ile takbira ihram, hiyo kwa hakika ni lazima. Walfatihatu, na jambo la kusoma sura al-Fatiha, fi kulli rak'atin, tena kila rakaa ambayo anasali mtu, walau kana mu'tamman, hata kama ni maamuma anakamika nyuma. Na sura Fatiha kwa hakika ikiwa ni nguzo, yatakiwa ujue kabisa kabisa namna vile ambavyo inasoma sura hiyo. Watashahudu al-akhiru, na tashahudi ya mwisho ile, wataslimu, na kutoa salamu, hizi kwa hakika ni nguzo. Wama ada dhalika, na yasiyokuwa hayo, fasunanun, yanayofuatia katika ibada ya sala ni katika mambo ya sunna. Kwa leo insha Allah tutafikani hapa, tutakuja kuondokea wa hiya rafu fil mawadhi'i, na sunna zenyewe ni ile kunyanyuka katika maeneo au kunyanyua mikono katika maeneo al-arba'a, maeneo manne, wadhammu, na hata pia vile vile wadhammu watawajjuhu ba'da at-takbirati. Tutakuja kuondokea nukta hiyo insha Allah darsa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'u. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.